Kuhabarishe ukukosea kuchagua YouTube channel yako pendwa kabisa ya Kapaka TV ambayo inakupitisha maeneo mbalimbali ama viunga mbalimbali vya kimichezo. Na leo bwana, tumemtafuta mwenyekiti wa tawi la hapa Mgeni Zinga akiwa anaweza kutuelezea machache kati ya mengi ambayo yanaendelea hivi sasa kwenye klabu ya Young Africans. Kwanza heshima yako.
Nashukuru bwana, nashukuru.
Unazungumziaje swala hili ambalo kwa hivi sasa linaendelea, limeonekana kushika vichwa vya watu, wananchi wamechanganyikiwa, hususa swala la Engineer Hersi kusemekana kuwa hatambuliki kikatiba, hukumu ambayo imetoka katika mahakama?
Kwa jina mimi naitwa Mgeni Zinga, mwenyekiti wa tawi la Yanga Magomeni Kota. Kwa ukweli kabisa Bwana Magoma ametukosea sisi wana Yanga, ametukosea sana tena sana tena sana, kwa sababu kila kitu kinakwenda kwa taratibu zake na miongozo yake, lakini yeye kwa 100% pasipo na shaka yoyote ile amefoji, amefungua kesi au bwana, pasipo kufuata taratibu, pasipo kuwashirikisha wahusika wadhamini, na hii yote inasababishwa na tamaa tu.
Mahakama sasa iliweza kuendesha vipi kesi ambayo ikiwa haijakamilika ni pande zote mbili, kana kwamba ilifikia tu kutoa hukumu?
Wale kwa mwelekeo jinsi ulivyo, wale walitengeneza watu, wao ndio wamefungua kesi na wao wakatengeneza watu wa kupokea samasi wakijifanya kama vile wako upande wa wakilisha wadhamini, kitu ambacho si kweli, lakini hatima yake imekuja kutokea yaliyotokea. Na kuna baadhi ya watu wanamlaumu wa kitengo cha sheria cha Yanga Afrika.
Ali Kamwe.
Wanakilaumu kitengo cha sheria cha Yanga Afrika, lakini sio sahihi, kwa sababu wale kitengo cha sheria sio wao malaika, wao hawajui na hawakuwa na taarifa yoyote. Lakini ukisema kwamba unawalaumu kitengo cha sheria, sijui wamekosea, sijui wamefanya nini, sijui hawakuwa na taarifa ya kesi. Taarifa ya kesi hawakuwa nayo. Kwa hiyo kitu kimesikilizwa upande mmoja, samasi wanapeana wenyewe kwa wenyewe kiujanja ujanja, lakini matokeo yake ni kuja kutokea yaliyotokea. Kwa hiyo
Hukumu imeshatoka. Kuna kupona, unaona kupona kwa Engineer Hersi pamoja na uongozi kwa ujumla wa klabu ya Yanga ambao hukumu imetoka moja kwa moja, hawatambuliki kisheria na kwa hivi sasa si viongozi ama Engineer Hersi hatambuliki kama rais kwenye klabu ya Young Africans.
Engineer Hersi amechaguliwa kikatiba na amechaguliwa kisheria kabisa, na taratibu zote za kikanuni kikatiba zimefuatwa, na sisi ndio rais wetu wa Yanga Afrika na tunamtambua yeye Engineer Hersi. Wao walichokifanya, wamefanya, watoto wa mjini wanasema wamefanya magomashi, ujanja ujanja, lakini kiuhakika kabisa Engineer Hersi ndio rais wetu wa Yanga na tunamtambua.
Magoma ni mtu mzima, Magoma ni mzee, ni miongoni mwa wazee wa Young Africans. Kwa makamo labda naweza nikamfananisha na wewe hapa. Anaweza akakurupuka tu akaenda kuisingizia from nowhere Young Africans kuwa engineer hayuko kikatiba, yani hatambuliki kikatiba, pasina isije ikawa yani isiwe na ukweli ndani yake, kana kwamba yani mtu ataweza kufanya hivyo asiogope kwamba kuna sheria inaweza ikamgeukia. Ili alikupi kuamini kwamba moja kwa moja labda kuna kitu ndani ya Young Africans ambacho hakiendi sawa.
Hakuna, kwa sababu kama ingekuwa hii ni mara yake ya kwanza kufanya hivyo, mtu anaweza akashtuka, lakini huyu mtu hii ndio taratibu zake na ndio maisha yake. Au bwana, hapa mjini hapa kila mtu ana njia zake na mipango yake na mfanyisha aishi. Kwa hiyo huyu inaonekana labda amechagua engo hii ndio ya kumwendeshea maisha na kufanya mambo kama haya. Sisi wana Yanga tuna chochote tunachokitaka katika Yanga Afrika zaidi ya furaha. Sisi tunataka furaha, tufurahi basi. Lakini kuna baadhi ya watu wanataka Yanga ndio waendeshe maisha yao, kitu ambacho sio sawa. Sisi tutoe vyetu tupeleke Yanga ili tupate mafanikio, tupate furaha, lakini wao wanataka waendeshe maisha kupitia Yanga, kitu ambacho sio sahihi.
Lakini Magoma ni mwanachama wa Young Africans, na hapa tunavyozungumza kwenye kesi hii hayuko Magoma mwenyewe, pia kuna baadhi ya wazee, kundi la wazee sema, ambaye anafahamika na watu wote ni Magoma ndiye muendesha kesi, lakini baadhi ya wazee wamejiorganize na kuweza kufufua jambo hili.
Kwa mujibu wa taarifa ya viongozi wetu, wametueleza kwamba wanamfuatilia Bwana Magoma kujua uhalali wake wa wanachama wake, kama ni mwanachama halali au wanachama wake tayari ulishakuwa mfu. Kwa hiyo haya mambo yote yataletwa katika mkutano mkuu na sisi wanachama ndio tutaamua, au bwana, kama huyu mtu anatufaa au huyu mtu hatufai, kwa sababu wanasema katika kundi la mamba na kenge pia wamo.
Kwa nini Young Africans imeamua kuvunja baadhi ya vitengo na kusimama Engineer Hersi kama rais kwenye majukumu tofauti tofauti? Hatuoni mwenyekiti pale, Engineer Hersi anasajili, Engineer Hersi anasimamia kila kitu. Ndio vitu ambavyo anavizungumza Magoma kwamba Young Africans kuna kundi ambalo limetengenezwa la watu wanajitenga, wanakaa kimafungu mafungu, na Engineer Hersi pia hataki kushaurika. Kwa kweli hili unalizungumzia vipi?
Si kweli.
Si kweli?
Si kweli hata kidogo, kwa sababu kila kitu kina taratibu zake na uweledi wake. Huwezi kumchukua mtu tu umwambie bwana nenda sehemu fulani kabageni utaratibu wa kumsajili mchezaji. Zile protokali za huko huzijui, taratibu zake huzijui, na mambo haya yanataka uweledi. Na hawa vijana sasa hivi wanafanya kazi nzuri. Sisi wana Yanga Afrika wote tunafurahi.
Hukumu imeshatoka ikatokea tukamkosa Engineer Hersi Said. Unaona wakati gani kwa klabu ya Young Africans?
Wanataka kuturudisha nyuma. Sasa hivi tunasonga mbele. Na sasa hivi ni wakati wa vijana. Na hao vijana wanaoongoza Yanga sasa hivi ni vijana kweli kweli, vijana bado wadogo, wamesoma, wana uweledi wa haya mambo, pia watu wa mjini, kwa sababu mpira huu una mambo mengi. Una mambo ya kimjini mjini, lakini pia unataka uweledi wa kisomi. Kwa hiyo sisi tuliobakia tuache, tumewaamini vijana wetu, tuache wafanye kazi.
Tuache wafanye kazi.
Ina maana wazee mmekubali Engineer Hersi aweke bondi jengo la klabu na mali zake ili apate mkopo wa kujenga uwanja wa Young Africans.
Si kwamba engineer kama ikifikia huko kwenye kuweka bondi, kwa sababu mtu binafsi kama mimi hapa, unaweza ukachukua nyumba yako ukakabidhi hati ukachukua mkopo. Hicho kitu kama hicho kinaruhusiwa kisheria. Kwa hiyo kama utaratibu zinafuatwa na viongozi wetu wameamua kufikia maamuzi kama hayo, so wanafanya kitu cha kimaendeleo bwana.
Kwa hiyo maana yake mmekubali mali ya Young Africans ikawekwe bondi kwenye akaunti ya kwenye benki fulani ambayo ni ilinde kwa jina, ili uwanja utengenezwe, kwa sababu ya yote haya ni baada ya mkopo ulioenda kuombwa na Engineer Hersi mwaka 2021. Alienda kuomba mkopo wa bilioni 32 na mali ambayo aliweka bondi ni mali za klabu. Maana kesi ndio ilianzia huko. Baada ya kuweka mali za klabu bondi pale, wakataka baraza au baraza lile la wadhamini liende. Baada ya kwenda, ikasemekana lile baraza halitambuliki.
Kama unafanya kitu kwa ajili ya maendeleo ya Yanga Afrika, hakuna tatizo lolote. Kama unafanya kitu kwa maendeleo ya Yanga, hakuna tatizo lolote na hakuna shida yoyote, kwa sababu sisi tumemwamini injinia na injinia anafanya kazi nzuri sana katika Yanga, anafanya kazi nzuri sana, na wako wanachama wachache wachache au kuna watu wachache wachache tu ambao kwa maslahi yao au kwa faida zao wanaleta mambo kama haya, lakini sisi tunamwamini injinia. Kama atachukua mkopo, kama atafanya, sisi tunachotaka ni maendeleo, kwa sababu nchi yenyewe inakopa, sisi raia wake pia tunakopa. Kwa hiyo Yanga Afrika kama itafikia hatua hii ya kukopa si kitu cha ajabu, lakini sisi tunachokitaka ni maendeleo ya timu yetu.
Anasema kuwa mzee Magoma anasema kuwa injinia anaifanya timu kama ya baba yake.
Si kweli, si kweli, kwa sababu kama ingekuwa ni hivyo, mwenye jicho la kuona hilo ni yeye peke yake. Sisi mbona wengine wote tunakubali, na sisi wengine wote mbona tunamkubali na tunafurahi. Kwa hiyo si kweli, huyu kama anasema maneno kama hayo anasema kwa kujifurahisha tu, lakini si kwamba injinia ile timu anaigeuza ya kwake au kitengo chake. Hapana.
Nawe pia ni miongoni mwa watu ambao hamuungi mkono mzee Magoma.
Kabisa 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 kabisa. Kila mtu anamshangaa, hata mtoto wa miezi 6 au bwana watoto wadogo tu wanamshangaa kwa sababu yeye anachokitafuta ni nini? Sisi tunachokitaka furaha. Ukiangalia sasa hivi wenzetu mtaa pili au bwana wanalia, lakini sisi tunanenepa tu. Sasa yeye si anataka kutupeleka wapi? Huwezi kuacha barabara ukakanyaga majani.
Lengo lenu wana Yanga ni kupata furaha. Hata kama injinia akiweka mali za klabu bondi, lengo lenu ni furaha. Lakini hapo nyuma alikuwaga Manji. Yeye Manji alitaka kukodi nembo tu ya Yanga, lakini wazee walimjia juu na kumkatalia katu katu, japokuwa alikuwa anaweka hela Young Africans, yeye ndo alikuwa anasajili na kulipa baadhi ya wachezaji wa kimataifa, na alikuwa anaisaidia Yanga kupata furaha kwa kipindi kile.
Kabla ya Simba kuanza kuchukua makombe misimu minne mfululizo, lakini mkamkatalia. Niweje kwa injinia mlikubalie? Ni kitu gani ambacho mmekiona kwa injinia?
Unajua bwana, kila kitu na wakati wake, kila kitu kinakwenda kwa wakati wake. Sasa hivi wakati wa vijana, na vijana wana damu bado changa, damu bado inachemka na wana jicho la kuona mbali, na timu kama ile ya Yanga Afrika lazima watu washirikishe kuanzia chini mpaka juu. Kwa hiyo sasa hivi yani kila kitu kinakwenda kwa uweledi na wakati wa kufanya hivyo ushafika. Sisi tunataka pia tupate ya maendeleo, tupate mafanikio, tupate uwanja wetu, au bwana tujidai pale Jangwani.
Sasa mjidai pale Jangwani. Kesi ilikuwa mahakamani tangu mwaka 2021 na hukumu ikaja kutoka mwaka 2023 mwezi wa 8. Ina maana tangu mwaka 2021 mpaka 2023 imefika. Ina maana Yanga hamkupata hata fununu fununu au dodoso zozote kutoka mahakamani, kugusiwa hata na watu waliokuwepo pale kwamba bwana, huku kuna shauri lenu limekuja kuna 1 2 3 4, na nyinyi mkaanza kuchukua hatua, mmesubiria mpaka ile jambo limefikia hapa.
Yani sasa hapo sasa ndio uangalie ili jambo jinsi lilivyo na jinsi linavyokwenda na jinsi linavyopelekwa pelekwa, kwa sababu kama nilivyosema mwanzo, sisi wana Yanga tunahitaji furaha na furaha tumeipata kipindi chote. Sasa yule bwana mkubwa yule toka 2023 akulitoa hii, alikuwa anatafuta timing, alikuwa anatafuta timing au bwana, sababu anaona kabisa kwamba hawa watu wako katika furaha na wanafurahi, au bwana, nikilitoa hili wala sitoa vuruga, lakini katafuta timing yake, kaona sasa hivi ndio timing imetulia, alifumua hili toka 2023, jambo linakuja kufumuka hili 2024, mwaka mzima. Kwa hiyo yani ukitizama hapo unaona kabisa kwamba kuna janja janja tu au longolongo, watoto wa mjini wanasema.
Na yeye anazungumza, anasema kwamba baada ya kutoka hukumu ikaenda Young Africans mwezi wa 8 huo. Baada ya kufika hiyo hukumu haikutendewa kazi, akaamua kurudi mahakamani kwenda kukumbushia kwamba bwana, ile hukumu mliokuwa mmeitoa wale waliotakiwa kuitekeleza hawajaitekeleza. Mahakama naomba mkumbushe wale watu ambao tumewashtaki kwamba wajiengue kwenye nafasi waliopo kama hukumu inavyoeleza. Baada ya mahakama kukumbushia, ndio jambo limefunguka kwa watu, lakini kumbe jambo lilikuwa tangu 2023. Maana yake hiyo hukumu ilienda mezani kwa Yanga tangu 2023 mwezi wa 8. Kwa nini tangu 2023 mwezi wa 8 wakili wa Yanga na wanayanga wenyewe hawakwenda mahakamani, wanasema wanaenda sasa hivi, na ndio hukumu ilishaenda mezani tangu mwezi wa 8. Kwa nini hawakuifanyia kazi tangu mwezi wa 8 waje kuifanyia sasa hivi baada ya kufika kwenye masikio ya wananchi?
Sasa unajua kama nilivyosema awali pale kwamba kitengo chetu cha sheria kinachoongozwa na Bwana Simon Patrick kinafanya kazi moja nzuri sana, kinafanya kazi moja nzuri sana tena sana tena sana. Nikwambie tu kitu, juzi au jana kama sikosei, huyu Simon Patrick kachaguliwa katika wanasheria 21 wa FIFA na yeye yumo. Au bwana, wale wamemuona na wameona kuna kitu hapa, ndio maana wamemchukua. Kwa hiyo yeye hawezi kufanya kazi au bwana kama vile Mfalme Njozi, kesi imefunguliwa mahakama Kisutu, hakuna taarifa, samasi zinatolewa hazifiki katika kitengo cha sheria wala katika uongozi wa Yanga. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho kilichomfikia ambacho yeye amezembea au bwana, lakini katika kitengo cha sheria mimi naamini tuko vizuri.
Sawa sawa, maana yake kwenye kitengo cha sheria tuko vizuri, ila viongozi waliopelekewa hiyo barua ya kujiengua kwenye hiyo nafasi ndio wamezembea kutoa taarifa kwenye kitengo cha sheria.
Hakuna kiongozi yoyote ambaye amezembea. Kiongozi yoyote aliyezembea hakuna, kwa sababu taarifa haikufika. Maanake hata katika hizi kesi zetu za kawaida hizi, mtu mahakamani unapopata wito wa kuitwa mahakamani unasema summons, sio? Unapopewa summons, yule mlalamikaji anaambia bwana, impelekee yule mtu fulani mjumbe wake. Mjumbe anaichukua ile summons anampelekea yule mhusika, mshtakiwa. Akikufanyika kitu kama hicho, naona kitu kama hicho kikufanyika, au karani wa mahakama angechukua ile summons akapeleka katika uongozi wa Yanga, lakini vitu kama hivyo vyote havikufanyika. Ndio maana nasema kwamba hapa asilimia kubwa ilikuwa ni longolongo na ujanja ujanja, lakini ukweli katika haya hakuna.
Ni longolongo na ujanja ujanja.
Lakini hukumu kama hukumu mezani iliwafikia.
Hapana, uongozi wetu umetueleza wazi kabisa, umeeleza wazi kabisa, hakuna chochote ambacho kimewafikia mpaka leo nakuja kufumuka hili jambo. Lakini kama zingekuwa zimepatikana taarifa mapema, wanasheria wetu wapo, wangefika mahakamani kujibu hizi hoja, lakini jambo limekwenda kiujanja ujanja kiujanja ujanja mpaka limefikia mwisho.
Tuje kwenye swala la wanachama. Magoma anasema yeye hajalipia kadi yake, ana miaka 4. Maanake kisheria, kikatiba, kwenye katiba ya Young Africans huyo tena sio mwanachama hai, kwa tayari ameshajiondoa kwenye wanachama. Lakini yeye mwenyewe anasema ya kwamba nalipia kadi ya wanachama kupitia katiba ipi? Je, 2010, 2021, halali ni ipi kati ya hizi mbili? Engineer Hersi amekaa pale kwenye madaraka kupitia katiba ipi? 2010, 2021. Baraza la wadhamini lililokuwepo pale limekaa kupitia katiba ipi? 2010, 2021. Nataka nijue kama ni la 2021, basi ili baraza linatakiwa lijengue, kwa sababu hata kule ambako wanasajili mabaraza ya taasisi halijulikani. Linalojulikana ni lile ambalo lilipita, lilikuwa ni la muda la miezi 3.
Kiukweli katiba iliyotumika kuwaweka viongozi wetu madarakani hawa ni ya 2021 na ndio katiba ambayo inatambulika mpaka sasa hivi kuanzia BMT, TFF au bwana, ndio katiba ambayo iliweka viongozi wetu madarakani, na baraza la wadhamini au bwana lipo, ambapo wapo kina mzee Katundu, mama Fatuma Karume au bwana yuko Mavunde. Hiyo ndio baraza letu sisi la wadhamini, na mzee Mkuchika, hilo ndio baraza letu sisi la wadhamini tunalolitambua. Lakini sasa kama kuna kitu kingine huko nyuma, nao walipita kama walivyopita viongozi wengine, sisi hatukitambui. Sisi tunatambua baraza letu la wadhamini ili la sasa hivi lilokuwepo na uongozi wetu ambao uko madarakani mpaka hivi sasa hivi. Kama kuna kitu kingine huko nyuma, hiyo ilikuwa ni story tu, sasa imebaki ilikuwa story. Lakini uongozi tunaotambua ni huu wa Engineer Hersi na baraza letu hili ambalo linaongozwa na kina Mavunde, mzee Mkuchika, hili ndio baraza la wadhamini na wengineo. Lakini kusema kwamba kuna baraza la wadhamini, hilo kama lilikuwepo lilishapita wakati wake.